Na Al Hilal Al Hilal ya Sudan, eh?
El Hilal. El Hilal.
Al Hilal, na hawa ni wawakilishi wa CECAFA ambao wamecheza mpaka nusu fainali,
El Hilal Omdurman.
Wamecheza fainali mbili.
yeah. Mpaka na fainali, fainali mwaka 87 na 92 ndio.
Wamecheza fainali mbili. 87 na 92 kama sikosei.
Wamecheza final ya Champions League.
Lakini pia wamecheza mara nyingi zaidi nusu fainali pia.
Kuingia wao kuingia group stage huwa ni kitu.
Kutoka kanda hii ya CECAFA ni wawakilishi bora kabisa.
Wao na Merreikh kuingia kwenye group stage huwa ni
Bora kabisa wanaenda kukutana nao. Na mechi ya mkondo wa kwanza ikitandikwa hapa
Lupaso.
Kwa Mkapa ambako hatoki mtu.
Lupaso kwa Mkapa, ndio?
Kwa Mkapa hatoki mtu.
Ndio. Alafu hii ni style ya Young Africans au imekuwaje? Maana wanakusubiri mpinzani mpaka kipindi cha pili utepete hivi
Au ndo staili ya Nabi kumsoma mpinzani.
Au ndo style hii?
Alafu mambo yanaanza kipindi cha pili.
Maana wewe Zala ni wale walikomaa mpaka kipindi cha kwanza kinaisha.
Mechi zote
Tukasema
Sio, ni michezo yote miwili
mbili.
ni michezo yote.
ujue, sio yote miwili.
Tukasema hawa Zala ni hawa wamekuja
Lakini Mauli of course Al Hilali ni timu ambayo ni timu kubwa.
Timu kubwa ndio.
Ni timu ambayo inapaswa kuheshimiwa, lakini mimi sio muumini sana wa hayo mambo mengine ya kihistoria historia, kwa sababu mwisho wa siku tunaishi sasa.
Umalize shughuli mapema.
Kwa hiyo tunakuwa na timu za sasa ambazo zinaweza zikatupa matokeo sasa.
Tunaishi sasa.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwa heshima pia tu, bila kuwavunjia heshima El Hilali, lakini pia Young Africa, mimi naamini kwamba katika kikosi walichokuwa nacho, nafikiri ndio wakati wa wao wanapaswa kuthibitisha ubora waliokuwa nao, ubora ambao umekuwa ukizungumzwa kwa muda mrefu, ubora ambao umedhihirika kwa sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wana mechi karibia 40 na ngapi hawajapoteza za kimashindano.
Ndio, ndio.
Rekodi ambazo zinatajwa zinaandikwa kwamba wanaingia kwenye rekodi.
Mara ya mwisho kufungwa walifungwa mwezi Aprili mwaka jana na Azam, kama mechi ya mwisho walifungwa na Azam.
Yes, Aprili 26 siku ya Muungano.
Yeah.
Ilikuwa Jumapili, mechi ilianza saa 2:15 usiku.
Jumapili usiku ndio mara ya mwisho Yanga Afrika amefungwa.
Wakafungwa na goli la Dube 1-0.
Dube, sawa sawa.
Since then hawajapoteza.
Hawajapoteza.
Wamekuwa bora, rekodi zinaonyesha wanaingia kwenye timu zisizopoteza kwa muda mrefu Afrika.
Ndio.
This is the time ya wachezaji wao pia kuthibitisha ubora waliokuwa nao kwa kucheza na timu vigogo, timu bora, na ukatoka kwenye hizo nyakati.
Kigogo.
Kwa hiyo mimi naamini ni timu ambayo imekaa kwa muda mrefu, imejitengeneza vya kutosha, inaweza kuleta ushindani wa kutosha. Ni vizuri kuwaambia historia ya El Hilali, wakapata tahadhari. Kwa mfano pia katika mambo ambayo walimu tunapaswa kuwaambia wachezaji wetu ni kiwanja unachokwenda kucheza kikoje, waamuzi, timu unayocheza nayo. Kwa kuelezea mazingira ya Omdurman pia ni kitu kizuri, lakini yes, ni kitu kizuri, lakini hii haimaanishi kwamba Young Africa pamoja kwamba watakuwa wanakwenda kama underdogs, maana yake ni kwamba wanakwenda kupoteza.
Na historia yao pia kwenye viwanja vyao vya nyumbani inakuwaje?
Hapana, wanapaswa kujiandaa na hakuna kuanza ugenini wala kuanza nyumbani. As long as wewe unaweza ukaanza nyumbani ukafanikiwa, unaweza kwenda ugenini na ukafanikiwa. Kwa mfano mwaka 98 wakati wanakwenda kwenye group stage walicheza na Kofi.
Ndio.
Kofi ilikuwa imetoka kuwafunga National Ahli ya Misri.
Oh.
Sawa, imewaondoa.
Kofia Ethiopia hiyo.
Yes, wakaja kucheza na Yanga na Kofi wakakubali, walichukua goli 6 pale.
Ndio. Wewe bwana, wewe bwana Jemedari bwana.
Mimi nakwambia kuna kocha mzawa Tito Mwaluvanda wamechukua tundu 6 pale.
Tito Mwaluvanda marehemu
Goli la 6 kama ndakuwa sikosei, goli la 6 alifunga Ildefonse Galus Amlima, anatumbukia wavuni.
Mamlima.
Kofi anachukua tundu 6. Wao ukiwaona hivi kama wanapiga pasi nyingi, lakini ukiuliza scoreboard wanakuambia angalia pale, wakina Dibilu Lunyamila washatumbukia wavuni. Kwa hiyo haya mambo yanafanyaje? Yanawezekana kuendana na wakati uliopo.
Yanawezekana.
Kwa hiyo wakina Lunyamila waliweka hiyo record. This is the time sasa kwa kina Mayele nao kuweka hiyo record
Kutetema.
Na.
ambayo tunaizungumza hapa kila siku, kikosi bora, si wakina Jobu ni wazuri, fulani ni mzuri. Time sasa ya kuthibitisha hicho ndio wakati huu. Simba wamethibitisha wakiwa wanacheza ligi wanashinda, alafu wanapoteza.
Wanapoteza kwenye ligi, wanaenda kwenye huko, wanafika quarter final. This their time ya kuonyesha wao ni nani.
Kwa kile ambacho ulimuuliza mara ya kwanza kabisa kuhusiana na staili ya kocha Nabi, natamani uanzie hapo kiungo mkongwe. Kwa staili yake na timu anaenda kukutana nayo kwenye mashindano ya kimataifa. Tukiacha hii ambayo Zalan walichofanywa tunawafahamu na tumewaona jinsi walivyokuwa wanacheza.
Natumi sasa ni nafasi ya mwalimu Nabi, kashathibitisha ubora wake. Mwalimu kashathibitisha uwezo toka amekuja. Amefanya vitu vingi vizuri sana. Amekuwa ni mmoja kati ya ambaye ni game changer sana kwenye mechi nyingi ambazo amekuwa akicheza. Hata hizo mechi mbili ambazo tumeona amekuwa game changer. Timu haikufunga kwenye first half 45 minutes, lakini imekuja kwenye second half wamebadilika na timu imeibuka na matokeo mazuri. So the time yeah, no.
So inategemea na timu ambayo unakutana nayo kiungo.
Unajua football pamoja na yote, ndio maana Jemedari amekuambia kuhusiana na Kofi anakwenda kuondosha National Al Ahly. Hiyo National Al Ahly anayozungumza in 1998 sio national ndogo, ni National Al Ahly kubwa ambayo ndio moja kati ya timu kubwa Afrika. Ukiacha those days kuna Asante Kotoko, ukiacha hivyo kuna wao walikuwa ndio zilikuwa timu ambazo Esperance ndio timu ambazo zilikuwa zinaweza kufanya chochote Afrika. Wakaja kutolewa na Ethiopia, pamoja na kwamba timu za Ethiopia na timu za Egypt, Ethiopia walikuwa wanajua sana kucheza na timu za Egypt, wa Sudan wanajua sana kucheza na timu za Egypt, but bado Kofi waliondoa National Al Ahly. So football inakuwa ni popote. Na mimi namzungumzia Nabi wa sasa ambaye amekuwa ni game changer muda mwingi wa mchezo. Anahitaji kuthibitisha zaidi sasa hivi katika misingi hii ya unapokutana na hizi timu kubwa. Sasa unasema hii ni tunaita nini? Hii ndio homework ambayo ni kubwa sana. Kwamba anaenda kukutana na timu ambayo unapokutana na bondia, unasema bondia ambaye unapigana naye, kitu cha kwanza unaangalia mkono wake wa kushoto uko vipi, una nguvu kiasi gani, speed yake, ngumi zinakuja kiasi gani.
Ngumi zinakuja namna gani?
Ndio hapo ndio maana unasikia wanasema El Hilal mmoja kati ya timu ambazo wanasema katika uwanja wa nyumbani ni ngumu kutoka. Wanasema timu ambayo imefanya investment kubwa, wachezaji wengi, billions of money zimetoka kwa ajili ya kufanya nani registration ya wachezaji. Mwalimu ni mwalimu ambaye anashika nafasi ya tatu kwa viwango vya kulipwa mishahara mikubwa barani Afrika, Florent Ibenge. Lakini pia kila kitu katika uwanja wa nyumbani kwao ni kinakuwa kiko sawa tu. Lakini pia wamekuwa ni timu ambayo inacheza mashindano haya ya kwenye hatua hizi za kwenye hatua za makundi wanavyotaka. Ni moja kati timu kutoka CECAFA zinacheza. So ni nafasi sasa ya Mwalimu Nabi kuweza kuthibitisha kwamba yeye ni bora kiasi gani na kuweza kuhakikisha kwamba ana change ile mentality ambayo imekuwa iko kimiani, imewekwa na watu wengi kwamba asilimia kubwa ya watu wanaizungumza El Hilal katika njia kubwa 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 kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo na yeye sasa ni kuchukua ile homework na kuweka kwenye makaratasi yake na kuweza sasa kuifanyia kazi.
Ndio.
Ana timu nzuri, ana wachezaji ambao wanaweza kufanya kitu.
Ndio. Sasa nzungumza mseme hiyo.
TP Mazembe wamewahi kwenda pale na wacheza na Hilali, wakafanyiwa vurugu mazoezini, wakaondoshwa na mapolisi, wakarudi kwenye viunga vya hoteli, wakafanya mazoezi pale siku ya kwanza na ya pili, wakaenda kwenye pre-match meeting, hawana maneno na mtu, wakakutana nao pale Omdurman. El Hilal wakachukua gongo tatu pale, wako nyumbani.
Wakachukua tatu pale pale.
Tundu sasa hivi gongo tatu hadi yeye huyu.
Mtu umemfanyia vurugu lakini anakupiga gongo tatu, alafu ana wave anakuambia karibu Lubumbashi.
Anakuaga njoo Lubumbashi.
Kwa hiyo hizi experience mbili zinatosha kuonyesha Young Africa kwamba kama uko imara chochote unaweza
Inawezekana.
Unaweza
kufanya.
Na mimi naongezea kidogo.
Na ukilegea kidogo tu pale ukaanza kuleta mambo, unajua hapa si nini, yani watakutengenezea scenarios ujifeel uko away total.
Mimi nataka nimalizie kidogo, nijazie hapo kwamba hivi chochote
Aha. Ujazie nyama.
Kinaweza kutokea.
kinaweza kutokea, yani chochote kinawezekana. Mimi nakumbuka kuna rais mmoja alipigwa mtama.
Wa
Alipigwa ngoja tulie
Enyimba namkumbuka.
alikula mtama kwa wachezaji wake wameweka kwenye gari wanalia. Sio, unaelewa?
Enyimba na Simba hiyo.
Wachezaji wanalia.
Mechi ya kwanza kule Simba kachukua 4.
Bwana wewe.
Tumeonewa si nini, mvua ilinyesha, wakaja hapa.
Sasa no, kwa sababu na sisi tusema no, na sisi tunasema kwamba hivi wanaoifanya, hebu ngoja na sisi tujaribu kuifanya.
Ndio hiyo story anayopewa.
Akakala mtama pale. Alafu wale wachezaji unajua wachezaji president wako anakula mtama afu unamwangalia hivi unajua. Baada ya pale wale wachezaji wamekaa kwenye basi lao wanalia. Rais kala mtama hivi huku ndani kutakuwaje? Watu wamekaa, timu zimeingia ndani, warming up hakuna ajabu. Warming up ngumu. Baada pale kipenga sasa mwamuzi ile tunanyosha mikono kama tunaingia pale. We wakageuka kwenye majukwaa wakasema hivi.
Yaani
Kazi hapa leo.
Akasema kazi sasa hapa uwanjani.
ngoja sasa.
Mkupiga mtama. Kuna mtu alikuwa anaitwa Wogu Steve.
Steven Worgu tumekula tundu ngapi zile?
Hatari gula kushoto. Wamechukua tundu tatu pale.
Ah, wewe bwana wewe Uhuru hapa.
Oho! Uhuru pale shamba la bibi. Chuma tatu.
Ilikuwa 3-2 kule.
Kule nne hapa tatu. Sio mchezo wale watu.
Nakumbuka Simba ile akina Pawasa ile.
3-2. Tena
Wakina Kaseja, wakina
Ya Kaseja.
alianza kufunga machupa ile.
Machupa. Wakaambia nyinyi mjatujua kumbe nyinyi.
Alianza kufunga machupa.
Gongo tatu.
So kwenye football haya yapo, but mwisho wa siku ni kwenye pitch.
Kabisa. Ni kujipanga tu.
Mwisho wa siku ni pale kwenye pitch. Mentality.
Unatakiwa kujipanga kisaikolojia.
Na mkumbuke pia mwaka 2020 Namungo alilazwa airport ya
Mawe alikuwa anapiga wapi yani? Si unaangalia mpira.
Yani huyo unajua huyo anakumbusha wale kina Kankavemba.
Kankavemba.
Walikuwa wanaitwa
Aviacao, Atletico Sportive Aviacao.
Atletico Aviacao.
Sportive Aviacao.
Atletico Sports Aviacao.
Yes, Angola.
Wangola nao.
Yes, lakini kilichotokea ni nini?
Hii kupigwa mawe ba.
Wakafa.
Wakafa kwa sababu hiyo Simba 93 haishikiki shehe.
Simu unazungumza Simba hii?
Wameuawa.
Wakauawa.
Yani pamoja na hizo shughuli zingine zote walizozifanya, mwisho wa siku Simba kaenda kucheza
Zote.
Wakalala.
finali.
Na hawa Namungo alilazwa airport na timu gani?
Na
Hawa.
bwana, ngoja kwanza nikwambie au na unajua kwa sababu gani?
Hawa.
Kwanza tukubaliane. Afrika huku kwenye mpira wa Afrika umeingia kwenye matatizo kuhusiana na issue ya COVID.
COVID ndio.
Nani halalamiki kuhusu COVID?
Kila mtu kalalamika.
Nani? Sawa.
Kila mtu.
Protocol za nchi yao zilikuwa zinataka wewe uwe nani au nani, lazima uende karantini.
Karantini.
Hiyo ni nchi sasa, sio mpira. Wewe unaleta habari ya mpira, unaleta habari ya CAF, si unakwambia hii habari ya CAF ni nyingine.
Yeah.
Nchi yetu sisi utaratibu ni huu.
Ni huu lazima ufuate.
Twende huku. Sasa hiyo ni nchi, sio CAF. Kwani what happened? Si mechi zile zikaahirishwa na CAF zikaja kuchezwa uwanja wa Chamazi. Haya tu, let's be honest. Ilikuwaje? Si ndio wachezaji wao saba si wangapi wakaambiwa na wenyewe wana COVID? Ndio ukweli, waliambiwa wana COVID ndio Namungo wakashinda mechi.
Ndio kweli.
Haya, Namungo walivyoenda kwenye group stage. Sio wakushinda, goli moja wakufunga. Kwa hiyo tunachozungumza hapa ni uwezo.
Alafu hii Maulidi. Maulidi, alafu ngoja.
Sio kushinda.
Hata goli moja
Goli moja hawakufunga.
Jemedari.
Wamefungwa nyumbani, ugenini, nyumbani, ugenini, nyumbani, kuonyesha hawa watu hawakuwa
Jemedari.
hawana uwezo.
na uwezo. Kwa guys, tunazungumzia uwezo. Tuwe honest.
Jemedari. Jemedari. Tukubaliane kitu kimoja. Hii mambo kuambia sijui tulipigwa napigwa mawe unafanyaje uongo. Sisi tunaangalia wote kwenye mpira siku hizi kwenye television. Siku zote. Unaangalia mpira kwenye television tunapigwa tundu za kutosha pale, unasema zile tundu kwa tumepigwa za kweli.
Maestro, uambie hivi hawa vijana
Hakuna shida yani. Hivi ukiona timu bora, ngoja, ukiona timu bora, hivi unaikumbuka ile Yanga anacheza na Ahli zile mechi mbili? Cairo. Yanga kina Ngoma, kina nani fullback Juma Abduli, Harun Nzima, Haruna kina Nadir.
Juma Abduli, Niyonzima.
Wale Ahli walikuwa wanatoka kwenye changamoto ya penalty, shootout. Kama kuna mechi Banuzi kapoteza
Kama Banuzi
Tena
penalty.
kapoteza.
unajua alikuwa anatoka wakati gani? Dida alidaka penalti moja.
Ndio.
Kwa penalti ya mwisho anakwenda kupiga Banuzi.
So football is not like that.
Banuzi kaenda kakosa, wakarudia, Yanga wakakosa.
Football.
Tena Oscar Joshua kama sikosei. Wale wakafunga, wakatolewa. Walikuwa wanawatoa away.
Vizuri mno.
Unanielewa? Maana yake una strong side. Wakumbushe maestro, zamani kwa kuwa hizi timu hizi Simba na Yanga ndio zilikuwa zinakwenda safari kwa zamani kila siku. Wakienda Warabuni wanapigwa huko, wakija hapa wanatuambia oh, siku kulikuwa na mtu anamkuki nyuma, mwingine kashika
Ndio.
Zamani neno la khamsa ndio
mshale,
Hamsa
ilikuwa
sijui nini nini nini.
eti mtu ana mkuki.
Unaelewa? Wanakula hamsa, wanatuambia wanashikiwa mikuki. Sasa hivi tushaona mara ngapi?
3 bin sufuri.
Simba anasafiri hapa anakwenda anachukua gongo tano, hakuna mshale, hakuna mkuki.
Eti tundu tano.
Tunaona wenyewe mpira unapigwa, pressure inakuwa kubwa, watu wamekaa nusu uwanja.
Haya haya zala ni uongo.
Mnachukua zenu tano. Sawa?
Thalatha, khamsa.
Tunaona kabisa wachezaji washika magoti wanachekana wenyewe kwa wenyewe. Hakukuwa na mkuki wala mshale.
3 bin sufuri.
Kwa tunachotaka kuwaambia watu, lakini umehitaja hiyo timu.
Uwezo tu.
Iangalie Simba ambayo ilifungwa 1-0.
Sawa. Sawa jemedari, tunarudi.
Hapo tunarudi. Tuko nao leo.